Eti Masempele.
Wewe naona unarudia mule mule kama huyo chizi mwenzako huyo ambaye ameondoka sasa hivi hapo. Na unaniita mimi Masempele? Nitakuambatanisha naye pamoja mwende huko, sijui mtaenda jalalani huko. La sivyo utarudi shuleni sasa, hata kama leo ndo umekuja. Umenielewa? Sitaki mambo ya kipuuzi mimi. Shika adabu yako.
Ukitenda wema leo utalipwa wema baadaye. Ukitenda ubaya leo utalipwa ubaya baadaye.
Masempele jina zuri sana.
Kumbuka baada ya kufa kuna maisha, tutasafiri pamoja time travel.
Hmm. Leo kaka wamemweza.
Utaona mpendwa time travel.
Haleluya. Amina. Wangapi wazazi wao wameokoka? Wote. Wazazi wenu wameokoka? Huyu ni Muislamu. Haya, iko hivi, nyi watoto bado ni watoto wadogo sana, inatakiwa mjue Mungu. Ifikapo Jumapili, wazazi wenu wakiwauliza kwamba mtoto wangu unaishi nani, unaitwa nani, unamwambia mimi mama, na leo Jumapili naenda kanisani, si ndio hivyo? Naenda kumwabudu Mungu. Haleluya watoto.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa nawaambia hivi, mkienda nyumbani kwenu mwambie wazazi wenu kuwa mama, Jumapili tunaenda kanisani tukamwabudu Mungu wetu aliye wa kweli. Sawa watoto?
Ndio.
Hey, Mungu anapenda watoto wadogo.
Karibuni sana, nishafika kwa gwiji la magwiji, mtaalamu wa wataalamu.
Samahani mtaalamu, nimekuja hapa na shida moja kubwa sana. Kuna vitu vinatokea kwenye maisha yangu mimi sivielewi kiufupi. Yaani nakuwa ni mtu mwenye maajabu sana, ambapo mwenyewe sijui hizo nguvu nazitoa wapi. Kwa hiyo nimekuja uweze kunisaidia mtaalamu.
Mtaalamu, mimi nimekuja na shida moja. Nimekuwa nikitokewa na watu nisiowajua kabisa, watu tofauti tofauti. Ya sasa kuna kijana mmoja ananisumbua sana. Hii ni mara tatu mara nne kunitokea barabarani, anadai kuwa nishamuulia wazazi wake. Sasa sielewi hapo tatizo nini. Hebu jaribu kuniangalizia.
Kijana, tatizo lako wewe na tatizo la huyu mdada hapa ni kitu kimoja ambacho kina mahusiano. Umenielewa? Msiogope na wala msishangae, mimi nitafanya mjue nyinyi ni akina nani.
Masempele yuko wapi? Masempele anataka kutuzoea sana, si ndio? Mpaka sasa hayupo. We Masempele! Masempele! Masempele, ina maana uchawi nimekufundisha miaka mingapi wewe? Mpaka leo hii hujajua jinsi ya kutua tu. Kila siku kitua hapo unadondoka.
Mkuu, hata magari wewe na cruise control. Nimekosea kidogo tu.
Hapana mkuu, huyu ni mwongo. Kazi yake mtaani waga ni umbea tu, kila atakalolishuhudia anasambaza tu umbea. Huyu nishakwambia usimfundishe uchawi, lakini ona sasa anatuzalilisha tu kila siku. Uongo kwani? Unaangalia nini?
Kelele!
Sijakuruhusu kuongea. Sunse.
Kasonsea.
Masempere, mzigo wangu uko wapi? Masempere, ni nini hiki? Nilikutuma masampula, unaniletea pipi. Sasa pipi itasaidia nini kwa huyu mama?
Mkuu, nisamehe mkuu, sitarudia, wameniwahi.
Kele! Kila siku ni wewe. Hebu kaa huko. Kundi, Kundi, wewe Kundi. Kinachokufanya unakuwa hapo kitandani ni ubishi wako tu. Toka mwaka 1002 tulikuomba mwanao, unatuzungusha tu mpaka leo mwaka 1005 unatuzungusha tu. Unataka tuamue lipi?
Mkuu, nalitambua hilo, lakini itoeni kwanza kwenye haya maumivu mazito. Nateseka. Mtoto wangu ni huyo huyo mmoja, siwezi kumtoa. Mtoeni kwenye haya maumivu. Na waahidi nitanunua chochote kile mwage damu, lakini sio mtoto wangu. Ndemlomba nilekechaki.
Kundi, ukulyesha ng'wiyo mpaka na shako shiliwe. Yene asili ya utamaduni wise. Sawa?
Mkuu, kwani hamwezi mkanichukua mimi mkamwacha mwanangu? Ndo hako katoto kamoja tu, wengine walitoa kwa sababu walikuwa na watoto wengi. Nalemlomba mnikunane umwana ni ng'wene tu mwene yuyo.
Kimya! Mbona mmepelea? Masempere yuko wapi?
Hatujui mkuu.
Masempere anataka kutuzoea sana. Mara kwa mara anakuwa anachelewa kwenye kikao. Masempere!
Kijana, nimekutafuta sana, hatimaye nimekupata. Nataka nikuulize, unanifahamu kivipi?
Mfalume, heshima yako mkuu. Shikoma.
Una shida gani?
Samani kakaangu, najua unifahamu, pia mimi sikujui, lakini kulingana na haya matukio inaonekana kama vile tunafahamiana. Naomba unieleweshe tafadhali, maana sina nachokijua na kuomba tafadhali.
Hebu nisikilize, mimi mwenyewe sielewi kama ambavyo uelewi wewe. Hebu naomba usinichanganye.
Sasa kaka, ukisema uelewi, mimi nitakuelewaje sasa eh? Wewe ndio inabidi ufanye kitu chochote ili tuweze kuelewana, tuweze kurudi kama zamani. Ah.
Hivi wewe chizi nini? Yaani unarudisha kwenye habari za uchawi? Kwanza mimi mwenyewe siamini kama nishafanya hicho kitu. Hebu fanya yako bana.
Ukitenda wema leo utalipwa wema baadaye. Ukitenda ubaya leo utalipwa ubaya baadaye. Kumbuka baada ya kufa kuna maisha. Tutasafiri pamoja, time travel.
Dada, yani kuna video imepostiwa hapa, naona ni watu wanafunga ndoa, wamependeza kweli.
Hata mimi hiyo video nimeiona mdogo wangu.
We kuangalia harusi za wengine tu, we kuolewa hutaki. Haya, hebu niambie, tutaangalia harusi yako lini?
Penseli, umeshaanza mambo yako. Mimi nilikwambia sitaki kuolewa, wala sijafikiria kuolewa. Kwanza umeshanikorofisha.
Vipi kuhusu hii Mzuzu Boy?
Kumbuka baada ya kufa kuna maisha. Tutasafiri pamoja, time travel. Utaona mpendwa, time travel.
Sister, unajua mimi kuna vitu vinanichanganya sana sister yangu, sielewi. Yaani huko mtaani kila ninapopita utasikia sister yako ni mchawi, sister yako ni mchawi, sielewi sister, hebu niambie ukweli. Hivi kweli wewe ni mchawi?
Stani, hivi unajielewa kweli wewe? Mimi nisingefanya huo uchawi, ungekula humu ndani, ungevaa hizo nguo?
Eh? Au ni masikio yangu? Kweli sister, wewe ni mchawi?
Ulikuwa ujui tena, kaa ukilijua mimi dada yako ni mchawi, na sio mchawi kidogo, ni mchawi kweli kweli.
Eh? Sister, hapana, labda nasikia vibaya. Kweli unamaanisha wewe ni mchawi?
Unashangaa nini sasa? Sisi kwetu uchawi ni damu damu. Hata wewe natakiwa nikufundishe uchawi.
We! Acha sister. Uchawi? Mi namuogopa Mungu sister, acha uchawi. Eh.
Hebu kaa kimya wewe. Unalegea legea nini? Wewe ni mtoto wa kiume. Kaza. Hutake usitake, lazima nitakufundisha uchawi.
Ukitenda wema leo utalipwa wema baadaye. Ukitenda ubaya leo utalipwa ubaya baadaye. Kumbuka baada ya kufa kuna maisha. Tutasafiri pamoja, time travel. Utaona mpendwa, time travel.